Nusurika kwenye ajali ni huyu, alikuwa na baba yake, walikuwa wawili tu. Shusha, weke, agane na babake, weka. Walikuwa wawili tu, yeye na baba yake. Mkono unamuuma, usimshike ya mkono ndio ambao aliangukia, mbebe. Pole sana. Asante. Wewe ndio ulioshuhudia tukio, ndio ulioona. Asante.
Uhali gani mwanafamilia ya Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment na kutana notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na namna ambavyo tulikuwa tunakuletea taarifa za kuhusiana na mmiliki wa magari ya Sauli Solomon Mwakabila ambaye yeye alifariki dunia kwa ajali ya gari ambayo ilimgonga kwa nyuma gari la kubebea michanga haya malori ambayo yalikuwa yanapita katika barabara, ambapo yeye aliweza kupoteza umauti pale pale ambapo aliweza kupata ajali na gari aina ya Jeep ambayo ilikuwa ni gari anayopenda sana kuitumia wakati wa safari zake. Sasa hiyo ilikuwa ni moja kati ya stori kubwa sana kwa wiki hii na namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakiendelea kutaka kufahamu ni kwa namna gani ameweza kuzikwa. Sisi kama Baharia TV tukafunga safari kutokea hapa mkoani Mbeya kuelekea hadi huko Chunya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha na kuletea mataarifa yote ambayo tumekuandalia na namna ambavyo mazishi yalikuwa yanaendelea, na tulifanikiwa pia kuweza kuletea kila kitu ambacho ulihitaji kuweza kulishwa wewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa Baharia TV ili uweze kufahamu ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akiishi na watu wa kule Chunya, lakini pia majirani wakawa wanasemaje, na hususan kwa upande wa watu ambao wamekuwa wakiendelea kuwa pamoja naye ama wakiendelea kuwa pamoja na huyu Sauli ambaye yeye alifariki dunia Agasti 4 mwaka 2024 kwa ajali ya gari ambayo nilikuwa nimekutaarifu hapo mtazamaji wa Baharia TV. Sasa umefuatilia video zetu kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiendelea kupostiwa kuhusiana na Sauli na namna ambavyo umati wa watu walikuwa wamejitokeza, huku misa na sala mbalimbali zikiendelea, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiinua uchumi lakini pia wakiendelea kulima mapato ya serikali. Sasa moja kati ya kauli ya watu ambao walikuwa wanaendelea kuzungumza ni pamoja na kuhusiana na namna ambavyo Sauli alikuwa anamiliki mali zao, ni kwa namna gani basi anaweza kuhakikisha zinasimamiwa salama. Ni pamoja na kauli ya mkuu wa wilaya ya Chunya kule, aliweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kuwatahadharisha ndugu kuhusiana na mali ambazo atakuwa ameziacha huyu mmiliki wa mabasi ya Sauli Solomon Mwakabila. Sasa watu wengi pia wakaendelea kucomment na kutoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo hili limekuwa likiendelea. Sasa mimi sikuwa na target ya kukuletea hicho, lakini leo hii nakuletea moja kati ya video ambayo muda huu hapa nimeamua nikuletee kwa ajili ya kuweza kutazama na kuweza kuelewa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza yule ambaye alipata ajali ni yupi ama ni kijana yupi? Je, ana umri gani ama ana ni wa nani ama ni yupi, yupoje? Sasa hayo maswali leo hii nimeamua nije ni kujibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Baharia TV kuhusiana na moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinaulizwa na watu wengi, lakini pia zilikuwa zinatamani kuweza kujibiwa na asilimia kubwa ya walio wengi. Sasa ukitazama hii video ambayo unatazama hapo utamwona huyo kijana huyu ambaye unamtazama, huyo ambaye anaenda kuweza kuweka shahada pale la kuweza kumzika baba yake, huyu ambaye unamtazama, huyu ambaye amebebwa na huyu mama yake. Sasa huyu ndio ambaye alikuwa ameweza kusafiri na Sauli kupitia kwenye hiyo gari ambayo ilipata ajali, na huyu mtoto ndio ambaye alipona kwenye hiyo ajali. Walikuwa yeye na baba yake. Kwa hiyo baba yake ambaye ni Sauli aliweza kufariki pale pale kwa ajali ya gari mara baada ya kuweza kugongwa na hilo lori la kubebea michanga. Sasa moja kati ya video ambazo zimekuwa sasa zinatamani kuweza kufahamu, asilimia kubwa walio wengi wakitamani kujua ni mtoto yupi ambaye alipata ajali na Sauli, ndo huyu ambaye nakuonyesha hapa, na nitakuachia hapo video utazame namna ambavyo amekuwa wakizungumzia kuhusiana na tukio hili ambalo limekuwa likiendelea. Sasa huyu mtoto ndiye ambaye huwa anapenda ama huwa babake alikuwa anapenda sana kutembea naye katika safari mbalimbali, na huwa anambeba kuelekea sehemu mbalimbali. Na moja ya Sehemu ambazo huwa babake anapenda kwenda ni pamoja na mikoa mbalimbali ya nchi ya Tanzania ili kuweza kuhakikisha mwanaye basi anaweza kuifahamu mikoa mbalimbali, licha ya kwamba huyu ni mtoto ambaye alikuwa bado ni mdogo kwelikweli, lakini pia ni mtoto ambaye alikuwa anasoma. Sasa ndipo ambapo mauti uliweza kumkuta akiwa na mtoto wake huyu ambaye nakuonyesha hapa mtazamaji na mfuatiliaji wa Baharia TV. Sasa siku hiyo bwana, ilikuwa ni siku ambayo Sauli alikuwa anaenda katika mambo yake ambayo alikuwa ametoka Dar es Salaam kuelekea kule Pwani, ndipo ambapo ajali ikaweza kumkuta, lakini pia watu wengi wakawa wanaendelea kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na comment za watu zikisema kwamba kwa nini aliweza kutembea na mtoto. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu mtoto alikuwa anapenda, ama Sauli alikuwa anapenda sana kutembea na huyu mtoto. Mara kadhaa katika safari zake ndizo ambazo zilikuwa zinamfanya aweze kwenda naye huyu kijana. Ni mtoto wa kiume ambaye unamtazama hapa mtazamaji wa Baharia TV, na siku ya jana aliweza kufika kwa ajili ya kuweza kumzika baba yake, na baada ya kuweza kuhakikisha basi baba yake anaweza kuhakikisha analala sasa. Na ukitazama hapo utaona namna ambavyo amekuwa akionekana kwamba bado ana majeraha ambayo amekuwa yakimpatia wakati mgumu, na ukitazama vizuri kabisa utaona namna ambavyo amekuwa akishusha hapa hili shahada ambalo lina shada la kuweza kuhakikisha babake anaweza kumwaga kwa mara ya mwisho. Na watu wengi wanasema kwamba kuna maumivu ambayo anayapata, na ukiangalia kuna mkono huu ambaye ni wa kulia amekuwa akiweza kuumia kweli kweli, na moja kati ya watu ambao walikuwa wanatamani kuweza kumuona kijana ambaye alipata ajali na Sauli ni pamoja na huyu mtoto mdogo ambaye aliweza kutembea naye katika safari zake mbalimbali. Na moja kati ya maelezo ya mama yake anasema kwamba mtoto huyu ni moja kati ya watoto ambao Sauli alikuwa anawapenda kweli kweli, na alikuwa anatamani kuweza kuona kila wakati, kila muda basi anaweza kumuona, licha ya kwamba alikuwa muda mwingine anaenda katika safari bila yeye, bila kuongozana na huyu mtoto wake, lakini amekuwa ni moja kati ya watoto wake kipenzi kweli kweli kabla hajaweza kufariki. Na moja kati ya watu ambao walikuwa wanazungumza ni pamoja na baba yake mdogo ambaye anasema Sauli ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanapenda sana watoto, lakini mpaka hivi sasa ana takriban watoto 16 ambao wamekuwa na kuzaliwa kwake. Lakini pia amezungumzia kwamba kuhusiana na wanawake, ana wanawake watatu ambao hawa wanawake pia wana watoto, kwa hiyo wanatimiza ama wanawasilisha idadi ya watoto 16 ambao Sauli ameweza kuiweka duniani kwa uhai wake wote ambao alikuwepo hapa duniani. Kwa hiyo hiyo ndo orodha nzima, na nimekuletea hapa ufahamu ni kwa namna gani, na utazame video ambaye mtoto aliyekuwa naye Sauli kwenye ajali siku hiyo, ambaye yeye peke yake aliweza kupona na Sauli aliweza kufariki pale pale kwenye ajali ambayo ilikuwa inahusisha kati ya gari dogo aina ya Jeep na lori la kubebea mchanga. Wengi wanasema kwamba haya malori yamezidi kuendelea kuua asilimia kubwa ya walio wengi. Kwa hiyo naiomba serikali iweze kuingilia kati kwa ajili ya kuweza kunusuru uhai wa Watanzania wengi ambao wamekuwa wakipata ajali kwa kupitia haya malori ambayo yamekuwa yaki beba michanga, lakini pia mengine yamekuwa akisafirisha mizigo kuelekea sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Natumaini umejifunza jambo kuhusiana na namna ambavyo video hii umeiona. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Na kwa ajili ya video hii utazame vizuri kabisa namna ambavyo mtoto huyu amekuwa akiweza kufika kwa ajili ya kuweza kumwaga baba yake mzazi.
Katika watoto 16 yule mmoja ataweka peke yake aliyepata ajali na marehemu yule mtoto wa mwisho, yeye ataweka peke yake kama historia ya kuagana na babake akiwa kwenye tukio la ajali. Maana kwenye gari walikuwa wawili tu, marehemu ambaye ni baba na mtoto. Kwa hiyo ataweka peke yake kama ishara ya kuagana na babake walikuwa sehemu kwenye tukio.
Aya, weka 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 hapo.
Picha za mshikeni kwa ajili ya picha, mshikilie. Hapo tunachukua picha. Asante.
Hata niwe kiziwi, sisikie lolote, Haya, weka taratibu, weka.
Waweke, washushe chini. Hawa ni baadhi ya watoto.
Weka. Asante sana, asante, asante. Weka, weka sasa. Wasaidie, wasaidie watoto, wasaidie watoto hapo. Wasaidie watoto. Asante sana. Aya, asante sana.
Tumlete sasa yule mtoto. Tusogee hilo aweke. Aliyenusurika kwenye ajali ni huyu, alikuwa na baba yake, walikuwa wawili tu. Shusha aweke, agane na baba yake. Weka.
Weka.
Walikuwa wawili tu, yeye na baba yake. Mkono unamuuma. Usimshike huo mkono, ndio ambao aliangukia. Mbebe. Pole sana.
Asante.
Wewe ndio ulioshuhudia tukio, ndio ulioona. Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.